Bwana, cheche za mtaa tunakiwa Shele Balame Lakshbari, and this is Alobo Vibe TV, location ni R1. Tumekuja kuwakilisha nembo ya mtaa. Bwana, huku tumekuja kuchukua matukio bwana. Leo ni dada yetu Esther ameolewa. Safari ni kuelekea Australia. Tunachukua maoni moja mbili tatu kutokea kwa ndugu zake, majirani na watu ambao alikuwa anafahamiana nao kutokea hapa hapa Checheni. Kuwa nami mwanzo mwisho, naitwa Lakshabari and this is Alobo Vibe TV. Let's go. Chubalio o bato bose ine nikiwochibwa Lakshabadi tole osherehe ya dada wetu akonjwa mbo ya abeli oo, lakini ono isehemu ya shenela twachwenda maoni moja mbili tatu ishe na wabatu balo ishi na bo omtaa wa bila muishi pindi yale no mkambi endelea bile ma mle sawa malongo mosa ole sawa.
Tole sawa. Eh. Mal familia zele sawa.
Sasa bechitoleano twachwenda maoni moja mbili tatu ishe na obe yusiana na mwana wetu obilo mwishi nake muono be mtaa bino Esther omboyo obe onamwongelea bile kwanza
Omo yani Esther ndamwongelea vile mwana mtulivu, mpole. Oshibile nabo bakana mto. Manu inake nso shinake. Mwana wekima, adabu. Na uki walonko ndekyo familia ile abashibeni.
inenobe tatoike
Uki walome ndalo pata machana watulia wekima, wa busara. Hata ongele mwana nose wasaka mwito class 16. Teno mwongea nalo akide class wa class 16.
hana mwana o ikambolose lija lona manya
Sobe ala atulie mwaki.
Makele.
hana mwana hana mwana.
Ntoana mwana atulie mbobala nosi. Nlome ombeleche mwana, mwana ombeleche nyakebo ena wake nlome.
Asante manga sana
Sawa sawa.
bile dada
Mbange lesa.
ole sawa Okay, wachiwa beni
Adija B.
sawa. Dada Adija obe weekend bile na Esther inamaanisha unamwongelea Esther bile mbo oyobe
Iyo nembo namongelea Esther le mwana wange ni manga mpaka twaishi na kenno shalo muna kama ke malongo wala shalo muna ka ose alya hata nivo Esther alwana bope.
na bile neno lose leje te imana uno mwana.
Nina maana nivo atulie mbobala bito byose aba mona ile kawaida nonsi mbakalwa bobala ibi babo oya bokonjwa lechili otulia nonsi.
Asante sana ondo.
Asante.
Mchakato ni ule ule, tunazidi kuchukua maoni bwana. Vyetu Lakshbari, this is Alobo Vibe TV. Niko na dada yangu, nakuaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Vipi harakati?
Ah, ni nzuri tu, tunaburudika hapa kwa sherehe ya mdogo wetu.
Vibe kama lote.
Lote kabisa kama Ulaya yani.
Bwana, najua eneo hili ambalo tupo kwa leo ni ndugu yetu ameolewa, okay? Hivi kwa upande wako unamjuaje Esther?
Ah, yani Esther anamjua mtoto ule alikuwa mtaratibu, mwenye heshima zake, kipindi tunaishi naye hapa Rawani. Alikuwa mtoto mwenye adabu zake tu. Si wenyewe tunamshukuru Mungu sana, maana alipofika huko kapata mume wake. Tunamwombea baraka tu aishi kwenye ndoa yake salama.
Bwana, kipindi Esther anaishi hapa R1 niliwahi kupata dakika 4 5 za kupiga naye story na kusikia labda maongezi yake kwa kusema labda alikuwa na kauli nzuri au mbaya.
Amna, alikuwa kauli nzuri tu yule mtoto, hata bombani tukitega naye maji. Yaani mkubwa mwenzake, mdogo mwenzake.
Bwana, hivi kwa upande wako tukisema labda mshauri mdogo wetu huko anapoelekea, neno lako linaweza kawa ni lipi labda?
Mimi neno langu nitakachomuomba amtii mume wake. Chochote kile mume wake atakachomwambia anamsikiliza. Kwenye ndoa kuna changamoto nyingi. Hata kwenye simu anaweza akachukua simu ya mume wake akakuta message za hatari. Ila akakaa tu akatulia, akamuuliza mume wangu nani? Kamuuliza taratibu, sio anakana kasirika kulipo sababu hamna. Na mwanaume huwa haongelewi nje, anaongelewa ndani. Mpo naye kitandani ndo unamuongelesha mume wangu kuna 1 2 3, kuna nini? Naomba uniambie ili fafanue vizuri, akili zangu ikae vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo ndio neno nitakalomwambia hicho. Amheshimu mume wake, mume anaheshimiwa.
Bwana, the first day amini siku ya kwanza ulipopata taarifa kwamba ndugu yako au useme jirani yako ameolewa, how did you feel? Ulijisikiaje labda kwa maneno yote yale?
Yaani jisikia raha sana sana tena sana tena furaha sana. Mimi mwenyewe hapa vibe yenyewe hapa nilianza toka saa 12 asubuhi nimeamka ndio nianza vibe yenyewe mpaka sasa hivi bado nipo hapa nyumbani nimetulia tu, nataka baadaye nioge tena ili nikaanzishe.
Sherehe kama yote.
Kama yote, yani kama
vibe kama yote. Kama Ulaya. Bwana, asante sana kwa muda wako.
Aya, asante pia.
Haya.
Tuli sawa.
Mlivyangeni.
Tunashukuru Mungu tuli bomo.
Malongo maendelea vile.
Malongo male sawa.
Sawa sawa, abechitoleano tumuunda tungwe maneno mosi malisha na obe yusi ana dada wetu wakondwa o Australia wafami o machina ma Esther nikyale machana obilo mwishina ake munu nta obe epindi yosi yo ishina ake bile hali yake obembo owalwe mona bile.
Esther talo bana mapungufu mose mala wali bana shida na umo mtu wala malongo wala. Esther mwana wangene tu twayana na kivengene twayana na kivila shida bechete bajirani ya tatwalo mwana mapungufu make sana ale mwana wangene tu na waenda ewe aenda machana mpaka ale mwana walo ikechiwa na batu ya.
Neno lose leye tima na obe mwana wa muwe.
Sawa nena tani bo Esther Mungu awatelecho bobe mzima na ozidi ndabe nlome neshima o familia yabake yabe bashinlome. O onde ebonde yose mana mtwana konjwa kikashi onde ebonde ola nlumiana na mtwana onda nlumiana no onde na ke bonde yose eyo tu nataka shauri ya Esther eyo tu nashela.
Asante manga sana.
Poa poa.
Macho wale. Endelea vile.
Tole sawa.
Banta ngame Swahili kidogo kazi kazi.
Asante.
Sawa naona onge ya mangano nitaona wakula vivyo. Vile nishimone pote maoni ishana obe 1 2 3 yusi anawe tu mwana wa kondo mbo abele. Obe Esther umike vile.
Esther ale wane mwana. Na ocha ewe. Ale sawa, ale mwana wangene.
Bino maana tunani obe dakika chibele chimongelea Esther onomongelea bile obe teo.
No mongelela wane mwana kwanza abunde bubala byangene. Awe na wake nlome byangene.
Ongeza mange maneno tima na obe mwana o amo owe.
Wane mwana abunde wake nlome byangene na seke boe na nyake boe babe sawa kabisa.
Asante manga obe.
Asante.
Sogea au ndo tende maoni. Sogea. Sogea. Jambo jambo.
Jambo.
Naendeleaje?
Kusa.
Kiswahili Kibembe.
Kiswahili.
Sawa bwana, sisi tuko hapa tumekuja kuchukua maoni 1 2 3 kuhusiana na mtoto wetu ambaye ameolewa. Wewe kwa upande wako mtoto wetu aliolewa unamfahamuje?
Namfahamu yani sio kana naweza nikasema aje, kama mtu wa mamangu, kama mamangu mdogo, kama mamangu mkubwa, yani kwa gina naelewa vizuri hapo kabisa.
Bwana, mimi nikikupa dakika 2 za kumuongelea Esther, wewe kwa upande wako unamuongeleaje?
Kumuongelea kiaje kwanza?
Yaani kutokana na hali ambayo mlikuwa mnaishi naye hapa nyumbani, yani mlikuwa sifa zake nini, mazingira yake, yani mlikuwaje mnaishi na dada yetu?
Tulikuwa tunaishi vizuri tu. Alafu ni mtu safi kabisa.
Neno lolote kama kumsindikiza mtoto wetu kule aendapo.
Yaani awe vizuri tu.
Asante sana.
Poa.
Mama saizi.
Salama.
Unaendeleaje?
Tunaendelea sawa.
Bwana, naona sherehe pambe.
Hata na mimi naiona pia nafurahia, nafurahi sana.
Mwanetu kaolewa.
Anaolewa mdogo wangu.
Mdogo wako. Bwana, hivi nikikupa dakika 2 za kumuongelea mdogo wako Esther, wewe unamuongeleaje kwa upande wako? Mazingira yake, nani, jinsi ulivyoishi naye nini?
Yaani niseme tu mdogo wangu niliishi naye vizuri hapa kambini hadi alipokwenda huko Sweden, nchi ya Ulaya huko ya uzunguni. Tuliishi naye vizuri kabisa, mtoto mzuri sana, na mume wake akae naye kwa amani na usalama wake. Nawatakia ndoa njema.
Bwana, pia vipi, ni ongea neno lolote kama kumwenzi au kumsindikiza mdogo wako?
Niseme tu safari njema, lakini nahuzunika sana na niacha na pengo kubwa. Lakini tu namtakia maisha mazuri sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Aoche bali. Endelea vile.
Sio mwenye Swahili.
Tuongee Bembe, endelea vile.
Niele muoya.
Ole sawa. Aba ntolea sherehe tu mwana Esther amukonja bile unamongelea bile na ora chika chibele chitenda neno lose lo obe mwana mukonjo.
Twakanya mpaka tula sherehe.
Ndio. Bile tenda neno lose etima na obe mwana au amu oya.
Eti tabile?
Imana.
Imana.
Aende ntobo bala choyo yana onde bala bosanga. Bala bosanga undane nabo. Sanga nyoche bo we undane nake. Sanga baba tolo undane nabo na sanga baba ocho undane nabo. Hapana marumbano. Hapana ula mwana wa numbo wasange so be isile obe boy. Ope. Oba paso mango itela la mwana biso yange na bendo biso yange.
Asante manga obe mdu.
Hapana hadi chano kambi. Tobalingi nyemanyo. Nyeme obe mocho nyeme nyoche bo nyeme obe ndome. Bale bosu bosango ba nyeme kabisa. Eya ngeni be mwana wa mtu. Omuna koma hadi na ndabula wayo. Lakini kama yani na ube nyoche bo atende obi obongi cha ula be ndo atende bi cha ula. Ibe tole sawa.
Asante manga obe mdu. Mnaendeleaje?
Sijambo.
Sherehe pambe.
Pambe.
Bwana mtoto wetu amekwenda kuolewa, vipi? Neno lolote kama kumshauri aendapo?
Yes.
Neno lolote kama ushauri kwa mtoto wetu?
Ushauri mimi nataka ongera kwanza kwenye ndoa yake. Mungu awabariki pamoja mme na mke. Yes, Mungu awazidishie kabisa. Neno pambe mimi nampa hongera tu kwa kufikia muda kama na huu aliofikia. Maana wengi wanautamani lakini hawajawahi kufikia. Yes.
Neno lolote kama ushauri huko aendapo?
Upo aendapo. Apambane tu. Maana wanawake ni kupambana. Yeah.
Endelea vile.
Yangene.
Sherehe pambe.
Pambe.
Bwana ongereni kwanza muendeleano vile nina wada chika chibile chiongelea dada yetu Esther makamba mosi manya obe mbo obe nomongelea vile.
Makambo mose manina nshauri aya ne byangene we yakendoa apa nungwa makambo mabato lumbaka makambo mabato makiokona bobala naino mongea ni wake mulu
Obi wake
inu wake mulu.
Bwana bechuba to bashimike Esther byangene obete wake mulu na mini wike we manga ele to beni eto shike yo ishena obe nto hali yake mazingira
Wane tu kibana mazingira mangene tu kwanza akibali mtu muishi simple na watu ali mtu kiba mtu wa watu yani takiwa na mambo manga manga mali ni waende eta ite bino talushima maisha mabibo yanja byalo saka onomboka mango lumbaka mtu ikyo kalwa lakini binale laewe na bina ujewe tali mchicho tabia chovyo ovyo.
Neno lose leja bana ban lome au tunde wa ken lomo moyo mpokea.
Naonda ake ani wane mto byangene alelo wane mto byangene na onge yani na alembe o aeke bisa.
Asante mangobe.
Aya.
Mambo vipi?
Sawa, niko poa.
Uko poa? Vipi harakati?
Ni nzuri.
Sherehe pambe bwana.
Pambe kama zi.
Okay bwana, tukirudi upande huu sister yetu kaolewa, vipi kwa upande wako unamjuaje dada yetu?
Dada yangu namjua sana tu kihivyo kwa sababu ni dada yangu.
Nikikupa dakika mbili za kumuongelea, vipi kwa upande wako unamuongeleaje, labda tabia nini, mazingira kama na hayo?
Kwa tabia, ana tabia nzuri tu, sio mbaya mbaya kihivyo.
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 Tupatie, tuwekee vizuri, yes. Tufungulie.
Nikufungulie. Na mwisho wangu hapo bako mzuri tu.
Bwana, neno lolote kama ushauri huko aendapo.
Yaani akae sawa na familia yake kule aliolewa, na heshimu baba yake na mama yake alikuta. Yaani aheshimu wote watakuta pale, asangalie mtoto ama mkubwa.
Asante sana.
Poa.
Sherehe pambe.
Sherehe pambe kabisa, imenoga vizuri tena sana.
Bwabu wa kumwaga.
Mimi
Bwana, vipi tuje kwenye point directly. Vipi wewe Esther unamwongeleaje? I mean, bibi harusi wetu.
muongelea Esther, kajua sijui nampatia kwanza hongera sana. Kajua wengi walikuwa sema Esther hataolewa, lakini kwa sasa hivi Esther kaolewa. Na kila mtu anajua sherehe ipo hivi imenoga watu wao. Niseme tu namtakia heri sana, aishi kwenye ndoa zake vizuri na yeye na mume wake. Kama ni mamake mkwe ampatie maji, kama ni mama baba mkwe anampatia maji, kama ni wifi yake hivyo kwa.
Bwana, mshauri neno lolote kama ushauri huko aendapo.
Mimi kama ushauri wangu tu, amheshimu mama mkwe, amheshimu baba mkwe pamoja na mume wake.
Asante sana kwa muda wako.
Asante. Salama.
Familia inaendeleaje?
Inaendelea vizuri.
Bwana, leo neno la tukio, tupo location, naamini ni sehemu ambapo ni sherehe, mtoto wetu amekwenda kuolewa. Bwana, vipi kwa upande wako, nichukua dakika mbili au tatu za kumuongelea bi harusi wetu Amini Esther. Kwa upande wako unamuongeleaje labda?
Mimi naongelea Mungu ambariki ambapo ameenda kuolewa.
Baba mkwe, mama mkwe ampokee vizuri mtoto wetu, naye pia aenda atii baba mkwe na baba mkwe na washemeji wake na wifi zake wote.
Okay. Neno lolote kama ushauri, kumshauri mwanao huko aendapo, amini neno lolote la kumpatia kama amini, kumshauri mwanangu afanye hichi na hichi huko uendapo.
Mimi namshauri cha kwanza amheshimu babake mkwe, cha pili amheshimu mama yake mkwe, awaone kama vile wazazi wake, na amheshimu mume wake pia.
Hivi neno lolote kama kumshauri mtoto wako, ni vitu gani vya kuepukana navyo kwenye ndoa yake?
Cha kwanza dharau aache kwa mama mkwe.
Okay.
Cha pili dharau aache kwa baba mkwe, ambacho chochote kile chenye watamwambia awe msikilivu.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante nawe pia.
Alright.